Nadhani mpira mchezo wa wazi kwenye ambapo tumekosea na ambapo hatujakosea kila mtu. Mimi nadhani tumecheza vizuri, tuangalie michezo inayokuja.
Kwa kiasi gani matokeo haya yamewaathiri siku ya
Ligi ngumu, kila mchezo una faida yake. Kwa hiyo hutakiwi, kwa hiyo tutajipanga kwa michezo.
Pengine kabla ya kama wachezaji mlikuwa mmeyapanga katika kuwapa furaha mashabiki wa Mbeya Kwanza.
Tujipange kwa ushindi, sema matokeo ya mpira ndo kama hivyo, ilikuwa sio bahati yetu leo. Tunashukuru Mungu.
Wapinzani wenu wamecheza michezo kadhaa tofauti tofauti, kwa namna gani binafsi ulikuwa ukiwafuatilia, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuleta mchango katika timu yako, kwa wewe binafsi?
Hawajua Simba timu kubwa, eh? Simba timu kubwa, kwa hiyo kucheza nao lazima waheshimu. Lakini mimi nadhani tunawaombea tu kwa wanapoenda, kila la heri kwao, na timu yetu sisi kwenye mapungufu tutarekebisha.
Habibu, ni performance ya mchezaji gani wa Simba ambao pengine imekuvutia kidogo?
Mimi nadhani wote wamecheza vizuri.
Nafasi ilikuwa sio bado sio nzuri sana. Wewe kama mchezaji pamoja na wachezaji wenzenu mlipangaje kuhakikisha kwamba hamruhusu
Mimi nadhani walimu wanaweza kujibu hilo swali.
Tumeweza kupoteza mechi.
Mmekuja na mbinu ya kujilinda, lakini alipoingia Clatous Chota Chama mkaonekana kama kufunguka. Sasa ilikuwa ni kama Chama alikuja kubadilisha mbinu yenu ambayo mlikuwa na mwalimu?
Amna, sio kwamba Chama amekuja kubadili mbinu, ila kiukweli ukiangalia aina ya Chama anavyocheza na sisi tunavyocheza ilikuwa ni tofauti. Kipindi ambacho tunakuwa tuna mpira wanakuwa wamepunguza watu wenye uwezo wa kukaba wengi, kwa hiyo tulikuwa tunaweza kufanyaje kuweza kutanuka na kuweza kucheza mipira ya speed. Naam.
Ni wachezaji gani wa Simba ambao kidogo waliwasumbua?
Mimi nimeona game ilikuwa kawaida, game ilikuwa nzuri kiukweli, na hakuna mtu ambaye alikuwa na ni game ilikuwa imebalance yani.
Chuku, hebu tuambie lile tukio ambalo lilisababisha sintofahamu na baada ya goli kutokea kulikuwa kama kuna malumbano. Yapi kama nahodha uliambia wachezaji wenzako?
Basi ni hali ya mchezo, kwa sababu kila lile goli kila mtu amechukulia anavyoona. Kwa sisi wachezaji tuliona kama sio sahihi kwa goli lenyewe, lakini mimi kama nahodha niliweza kurudisha wachezaji wenzangu mchezoni na kuweza kurudi kwenye game ili tumalize mchezo salama, kwa sababu ndo hali ishatokea, haiwezi kubadilika. Naam.
Mmesema labda pengine goli lilikuwa kama sio sahihi, kwa mantiki yapi labda kwa mtu ambaye anayetaka neno kutoka kwako wewe?
Kila mtu na mtizamo wake alivyoona, kwa sababu wote tulikuwa uwanjani. Kwa hiyo labda tuje tuangalie labda marudio, ila kiukweli hatukuweza kupendezwa na maamuzi yaliyokuwepo, ila kiukweli kwa sababu ndo mpira, waamuzi nao ni binadamu. Kwa hiyo ndo jambo la mpira, ni mpira ndo ulivyo. Naam.
Maamuzi yale yamewanyong'onyesha kwa namna moja ama nyingine?
Yes, ametunyong'onyesha kwa sababu tumeweza kupoteza alama tatu. Naam.
Kwa namna gani pia mmeathirika baada ya kupoteza hizi alama tatu kwa goli ambalo mmekuwa mkilalamikia?
Ukiangalia kweli tumepoteza alama tatu, ni alama ambazo tulikuwa tunazihitaji, na ukiangalia goli ambao aina ya goli ambayo umetufanya tumepoteza mchezo, kiukweli ilikuwa sio goli la kupoteza. Sisi kama wachezaji tumeweza kupoteza concentration katika kujilinda, tumeweza kuconcede. Naam.
Pengine kulikuwa na mawasiliano tofauti na mlinda mlango.
Hapana, hapana.
Shukrani.
Shukrani.